Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Wanangu mmeua sana.
Hatari sana, hatari sana.
Ni noma wanangu.
Place music, baby.
Unasema unanyanyuka unaenda ulichoota.
Kuishi nilichoota.
Sasa unaota alafu huwezi kuishi, unatafutia,
Yeah. Yeah,
Yeah.
unapambania ndoto kwa kifupi.
kabisa.
Eh bwana, karibuni sana wanangu.
Asante sana, asante sana.
Thanks a lot, thanks a lot. Asante sana bro.
Pamoja sana. No fear.
What up?
Yeah.
Habari ya mjini. Just head hip hop. Yeah.
Sasa hii ngoma ni ya Kabinova kawashirikisha wakina nyinyi Da Vinci, sijui G5 pamoja na Shasho Bam.
Da Vinci Dinero Shasho.
Au ni ngoma ya Ukonga Hood, inakuwaje?
Ai bwana, hiyo ngoma ina history kidogo. Kiukweli ngoma ndo maana umeona hiyo ni No Fear Remix. Ikimaanisha kwamba kulikuwa na original yake. Mimi binafsi nilikuwa na project yangu ya album na nilikuwa naifanya na ilikuwa imeshakamilika ya Mindo Kabinova.
Wewe ndo Kabinova.
Ilikuwa imeshakamilika asilimia kama 99 hivi. Sasa nimekaa kwa wakati na review album nikawa nahisi kuna kitu kina miss. Nikasema bwana, humu mbona Ukonga sisikii humu. Nikimaanisha wale rappers wa Ukonga, kwa sababu Ukonga kuna watu wengi wanafanya vitu vizuri, wanachana sana. Nikasema humu inabidi tufanye kitu. Sasa wazo la Ukonga Hood lipo ni la muda mrefu, na ilishawahi kufanyika pia. Kuna track ambayo ilishawahi kufanyika zamani ilikuwa inawakilisha Ukonga Hood. Kwa hiyo mimi nikasema bwana, ili wazo inabidi liwe endelevu na tuliendeleze. Lilikuwepo kwenye process, ila kulikuwa na ugumu wa upatikanaji wa watu na nini, ila nikasema mimi inabidi ni fight, ni push ili hawa watu waweze kutokea kwenye album yangu.
Aha, kwa hiyo No Fear ni ngoma yako kwenye albamu yako.
Yeah.
Na albamu yako ipo No Fear yenyewe original, yani kabla ya remix.
Yeah, OG ipo. Yeah, sure.
Albamu yako inaitwaje?
Album inaitwa Made from Ghetto.
Made from Ghetto.
Yeah.
Hiyo ndo ghetto umetamka lenyewe.
Si unajua unyama.
Made from Ghetto. Unyama mwingi.
Yeah, sasa yeah, baada ya pale ikabidi niwaalike sasa washikaji studio. Nikawaalika akiwemo Shasho, G5, Da Vinci na wana wengine kibao. Sasa katika kuja kusikiliza zile track wakasema bwana, hii No Fear hii inabidi ndo tuibless, inabidi sisi tupite kwenye hii No Fear. Kwa hiyo baada pale walipita watu kadhaa, walipita watu kama 6 7 hivi. Sasa baadaye tukaona mbona ngoma kama imekuwa kali afu imekuwa kubwa. Tukasema bwana, hii inabidi tuifanyie jambo sasa, inabidi Ukonga Hood iamkie kuanzia hapa. Umeona? Kwa hiyo pale sasa ndo ikabidi sasa twende front kama Ukonga Hood. Kwa hiyo hii imekuwa ni ya Kabinova, lakini imekuwa sasa ni ya Ukonga Hood.
Sawa sawa.
Tumeibeba kwa pamoja ili Ukonga Hood isimame na ule muendelezo ambao ulikuwa umeshaanzwa uendelee mbele.
Bwana Shasho vipi?
Alhamdulillah.
Bado ni Shasho Bami ama sasa hivi unajiita Shasho?
Na majina kibao, Shasho, Bami, Teenager, Baba Zabibu, whatever.
Baba Zabibu.
Chuga ndevu.
Dopeless, Chuga Devs in the house. Ukonga Hood mwenye Ukonga yake.
Unyewe Kambale Shano Alifa vipi?
Hivyo yani. Yeah, that's what's up.
Bana, kwa hiyo sasa hivi ni rasmi Ukonga Hood ipo as crew.
Yeah. Of course, hii ni familia. Siwezi kusema ni rasmi kutokea sasa, ni rasmi tangia ilivyokuwa inaitwa Ukonga. Yaani tulivyo kabla ya sisi kuwepo au kuzaliwa, Ukonga ilivyosimikwa kwamba hii ni Ukonga ilikuwepo. For now au tulichokifanya sisi ni kuendeleza au kuendelea pale ambapo mabraza walitokea kuanzia hapo. Kwa hiyo sisi tumeibeba ile Ukonga kuiendeleza. Ingawa mabraza hawakufanya hichi ambacho tunakifanya sisi, labda walikuwa wana present mmoja mmoja kama solo artist, walikuwa wanatokea Ukonga. Unajua kuna kuwakilisha na kutokea. Maybe wao walikuwa wana nafasi yao kwenye kutokea kwamba bana mimi natokea Ukonga, ila sisi tumevaa uhusika wa moja kwa moja kwamba sisi ni ma MC, ni wazawa, wazaliwa kindakindaki kutokea Ukonga.
Ukonga.
Kwa hiyo tunaiwakilisha ipasavyo Ukonga Hood. Yeah.
Sasa na G5 eh?
Yeah, G5.
Na mwamba yule ndo yupo
Da Vinci.
Da Vinci Dinero ya ni dharura kidogo, ya kidharura
yuko wapi mwamba?
Da Vinci ameenda Morogoro on time.
kidogo, kwa hiyo katoa object zake hapo.
Hivi Da Vinci ndo alipiga kabla ya hujamaliza kwenye verse eh?
Baada ya G5, baada ya G5
Yeah, sure.
Akaja Da Vinci.
ndo akaja Da Vinci.
Kaja Da Vinci.
Mimi nikamaliza ya verse ya mwisho.
Alafu ndo wewe ndo ukamaliza. Alafu mwamba mwenyewe ndo umeua.
Yeah, mimi nimefungua pale.
Kabinova kaanza verse ya kwanza
Kabinova.
Yeah.
na chorus kamaliza Kabinova.
Hivi kwanza siku hizi hakuna chorus ya kwembana pua hivi. Maana zamani ilikuwa ni lazima ile inapigwa ngumu, lakini chorus lazima atafutwe mtu fulani wa kulialia hivi.
Hiyo ipo, hiyo ipo.
Matokeo tu haya ni
Hiyo ipo, labda ni ile mnataka kufanya nini au mnakihitaji nini kwenye hicho kibao.
yeah, sure.
So nafikiri kibao kilikuwa kinahitaji chorus ile ambayo umeisikia, Chorus fulani
Na
Kirasta rasta.
rasta rasta.
mambo unaweza ukacheza miguu yote, eh? Maana chorus umeua mwenyewe, umeminya.
Yeah, nimemenya pia hata production pia mimi ndo nimeproduce.
Wewe pia umeproduce.
Yeah.
Ah, mwanangu kumbe unatisha. Uko na mambo mengi.
Yaani mwamba huyu mwamba anapiga gitaa, anapiga vyombo vyote.
Niambie G5.
Yaani mwamba yuko full
Director video pia.
Package.
wanasema full nini?
Package.
Full package.
Full package.
Ah.
Unajua mimi kidogo kama ninakuwa nina
6 feet.
Una kigugumizi.
kisese. Lakini jamaa yuko vizuri.
Una kigugumizi ama una kithethe?
Nina kisese sio kigugumizi.
Kigugumizi pia unacho kwa mbali.
Wakili ninacho.
Kwa hiyo katika kurekodi utakuwa unachelewesha sana muda.
Hapana, kwenye kurekodi ndio niko faster vibaya sana.
Umegusa mahala pake.
Niko faster vibaya sana.
Hamna.
Sema kitu ambacho tukiacha mambo yote, Mungu amembariki mdogo wangu. Anaweza, anakaba miguu yote.
Nimkumbushe kitu Khalid. Khalid tumesoma chuo kimoja pale Music Mayday pale. Mambo sound engineer
Long time sana mwanangu.
Oh, kitambo.
Wewe umeendelea wewe.
Huyo
Yeah,
Ukabaki huko.
ameendelea huyo.
mzee.
Tena juzi kati nilikuwa na check check makabrasha nikaona kile cheti kile.
Yeah, ulikutana nacho eh?
Tulipewa cheti na British sijui nini ile.
Yeah, tulipata cha British Council. Yeah.
Oya Obi, mimi mwenyewe ni sound engineer.
Wewe kabisa.
Usinichukulie poa.
Wasikuchukulie poa kabisa.
Wasikuchukulia poa.
Mwanangu ni noma yule mwanangu Rasta nini wanaendeleza zile mambo.
Yeah, kabisa, yeah.
Big up, shout out sana.
Yeah, much respect, bro.
Safi sana mwanangu. Wewe nataka nijue kweli wewe kwenye kurekodi uzingui na kigugumizi chako, channel verse yako hapo tuone.
Yo. Utaki utataka autonipata notanita kaka nyuma sibaki, mimi niko faster kama niko faa kwa sanaa, malengo nyingi chapaa, vitendo no bla bla, upendo kaile jaa.
Kama nigga buster. Upendo kaile ja. Yeah.
Ukonga nyumbani usiulize wapya ya madini, nasonga nyikani na usukani
Na usukani na
Na ushika mimi na ugenini.
na Ukonga nyumbani naheshimika na ugenini, anechonga ni nani pinzani ya bato na mimi.
Woo!
Wanapata shock wakiniona G,
G.
je.
wanataka drop ni feki sanii,
Nipe kisanii
Oh.
bado niko top, niko VIP, napumua na talk na ball huwezi kuwa
Napumua na top.
kuwa mi.
mi.
Je.
Unyama mwanangu.
It's your boy G5 Konga Hood.
G5 nakubali. Bwana Shasho wewe.
What up?
Kwa hiyo Lunduno imekufa ama ni nini? Maana pia kulikuwa na Lunduno upande huo huo, si ndio?
Hapana. Hapana, hapana. Nani unapozungumzia Lunduno, Lunduno iko ndani ya Ukonga. Yaani hii ndo Ukonga yenyewe. Kwa hiyo Ukonga ilizaa Lunduno, ilizaa Dolphin Pozi, ilizaa sijui Ngoni Tribal.
Ndio imezaa Ukonga Hood. Au Ukonga Hood ni wote.
Sasa hiyo Ukonga Hood ndo yenyewe sasa.
Konga sasa.
Yaani ndo shina lenyewe ambayo ndani yake ndo kunayo mabranch.
Hivyo vitu vingine.
Kwa hiyo kabla haijafanyika hii project au haijakuwa serious kama tulivyokuwa sasa hivi, ina maana ilikuwepo tu Lunduno, ndo hizo zilikuwa zina move.
Kwa hiyo hata member nyingine wale wa Lunduno nini unaweza kaja wakapiga kazi.
Of course ni ya kwao. Inawezekana labda wasishiriki direct humu, lakini wakasupport kwa namna yote, wakajivunia hichi ambacho tunakifanya.
Na wewe bado upo Lunduno?
Lunduno ipo.
Wewe upo ama haupo?
Mimi nipo na mimi ndo CEO wa Lunduno.
Huyo ndo CEO. Yaani
Maana tunakumbuka ile mikato kila nikimbishi sijui nini nini.
Yeah. Yani
kifupi Bwana Gangana Ukonga Hood is a family, sawa. Hii sio kwamba sisi tu ambao kama tumetokea kwenye Inofia tukawa ni sisi tu, no. Sisi tumesimama kuwawakilisha ma MCs wote. Yoyote anayetokea Ukonga, hii Ukonga Hood ni ya kwake. Kwa hiyo inaweza ikaja track usinisikie Kabinova, kukawa na watu wengine kutoka Ukonga, lakini still ni Ukonga Hood. Na sisi tutabaki kama mafounder, kama watengenezaji au kama wawasilishaji wakuu.
Yeah.
Kwa hiyo ni ya watu wote wanaotokea Ukonga.
Sawa sawa.
Yeah.
Na nakumbuka aina ya maeneo fulani na kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo sasa hivi Ukonga tunaingiza kwenye ramani ya kuna vijana ambao wanachana na piga rap. Maana kulikuwa na hiyo Kiwalani na baadhi ya maeneo, lakini Ukonga naona mnawakilisha vyema sana wanangu.
Yeah.
Kwa hiyo rap imezaliwa huko tunaweza kusema.
yeah. Yeah.
Ukonga ni kijiji cha rap.
Unapozungumzia rapping, yani una first lazima utupie jicho lako Ukonga. So sio kwa ma MC tu ambao labda wanaweza wakawa wanaliongea hili, ma presenter wengi sana, DJs wengi sana. Unapotaja tu bwana rapping, wewe lazima first wanahitaji Ukonga. So na kweli tumejitengenezea, yani kuna huo ako kaukanda ketu, yani kwamba unapozungumzia ma MC gani wanao rap kufuru,
Maana unafikiria bana watu watoka wapi? Anaenda Ukonga huko au vipi bana?
ya ndo unakuja kumention Lunduno huko sijui nani.
Nenda Kiwalani huko, nenda wapi?
Ya. Yani uwanda huo ni hatari sana
Alafu uzuri hata hiyo Kiwalani yenyewe yote ni ndo Ukonga, yani majirani yote ndo hao.
Nimuongezee nyama.
Yes, of course.
Yeah.
Unataka kuongeza nyama mzee wangu.
Na nikuongezee nyama kwamba yani kuna watu ambao sisi wenyewe tumesikika, lakini kuna watu wabaya. Sisi wenyewe tuna yani Tunasema watu sio mchezo.
kuliko
Wakali wenyewe mnakubali.
Wapo hawajapata kusikika, wapo Ukonga, kuna watu wakali sana. Kuna watu wanapiga R&B, sio kwenye kuchana tu. Kuna watu wanaimba na kuna watu wanachana kweli. Yaani Ukonga kuna vipaji. Kama kuna wadau wanasikia, wajaribu kutembelea Ukonga.
Unachana hadi mikeka.
Ukonga kuna vipaji sana.
Wale. Sawa sawa.
Wacha.
Hem, twende kwenye majina ya sanaa AKAs, na uhalisia wenyewe wa kile ambacho mnakiishi kwenye maisha yenu.
Oh yeah. Yeah.
Kabinova maanake nini yani, na imeathiri vipi maisha yako ya muziki?
Kabinova, hii mi kwangu sio nickname, hii is my origin name. So mimi naitwa George Geldat Jacob Kabinova. Yeah, kwa ni jina langu.
Kwa umeishi humo humo.
Ni yani nimeishi nayo.
Lakini pia lingekuwa la kiduanzi ungelikataa, ungetafuta jina fulani kwa sababu Kabinova imekaa hiyo yani.
Unyama mwingi. Yeah.
Kama Shasho umekataa jina lako.
Shabani Shomari.
Ndio kwenye sanaa ukalileta kwenye Shasho.
Ili yani target yangu ni kwamba ili kwa sababu mtu anaweza kaniita tu Shabani. Sasa mimi sipendezewi hivyo uniite Shabani. Napenda uniite Shabani Shomari. Sasa nikakurahisishia ili uniite majina yote kwa mara moja, niite Shasho. Shabani Shomari, umemaliza.
Alafu Shomari. Kwa hiyo Shabani ukachukua sha, alafu Shomari ukapiga sho.
Umemaliza. Shasho.
Na G5.
G5 jina langu halisi naitwa Godfrey. Kwa G imetoka pale kwenye Godfrey.
Kwenye godi.
5 mimi ukiacha kuchana mimi ni artist mchoraji mzuri sana. Kuna kipindi fulani nilikuwa posta kule na mablaza marastafara. Sasa wale wana tabia zao zile. Sasa zile tabia zao zile za peace and love zikawa zimeniingia na mimi ndo wiki nzima niko posta kule. Nikija mtaani huku natoa sana tano. Kwa watu wakaniita G5 G5, zile tano tano.
Unagonga zile yani za kirasta zile.
Yaani nikaona jina mbona limekaa penyewe ndo mpaka leo G5.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa.
Yes.
Mamba lile Kanero sijui nini nini.
Da Vinci Dinero.
Da Vinci. Da Vinci Dinaro.
Bwana yule mwamba amebadilisha majina mengi sana. Ila huyu kwa sababu amekaa naye mtaani, yule kwanza kwa anaitwa Xdizo, Xdizo Lene.
Alafu jina lile la Kiamerika Kusini ile.
Hebu muelezee.
Da Vinci Dinaro.
Bwana Da Vinci alianzia mbali, alitokea kwenye X Dizo. Nafikiri baadaye katika ukuaji yeye mwenyewe ukimuuliza akwambia bwana yule X Dizo sasa amezaa mtoto. Huyo mtoto sasa ndo Da Vinci Dinero sasa, unaona?
Mtoto ndo yeye. Alafu mtoto ndo yeye.
Mtoto ndo yeye mwenyewe. Kwa hiyo Da Vinci alichukua kutoka kwa Da Vinci, tunamjua Da Vinci huyu mchoraji mkubwa duniani, ameshachora vitu vingi. Kwa hiyo alitohoa kama yeye ni mwandishi mkali, kwamba anaweza kachora sana, umeona?
Okay.
Kwa hiyo na ile Dinero ikimaanisha ni pesa.
Na Dinero, eh?
Kwa hiyo yeye ni Da Vinci pesa, Da Vinci money, ya Dinero.
Dinero nimesaundi huko kusini Amerika, eh?
Ya, nafikiri
No, South America.
So kusini Amerika.
ni Kusini America.
Yeah.
Kusini.
Yeah.
Naona kama ki Mexico nini nini
Of course, yeah, umo.
Yeah, umo.
inaingia ingia.
Yeah, na ikimaanisha kuwa ni pesa.
Pesa.
Yeah.
Hebu turejee kwenye tungo hip hop, eh?
Oh yeah.
Tungo zenu kuna majigambo mengi sana. Naona pia nafikiri ni moja kati ya msingi huo pia.
That's what's up, yeah. Yeah, sure.
Na humu mmepiga sana majigambo wanangu. Yaani imechana kinoma.
Ni kweli.
Shasho kama mnataka tuwe chini, sijui nini nini.
Kama huyo kama huyo yeah.
Hebu twende verse.
Hivi nani asiyojua kuna mimi? Unauliza kuna nini?
Kuna kwenye pini
Ni babaye zabibu kwenye pini.
Umeona?
Mnaulizana Ukonga itakuwa lini? Itakuwa mlikuwa mnataka Ukonga ibaki chini, mbaki nyinyi. Ukonga ni empire ya majini. Vuta ni kuvute, golikipa katoka.
golikipa katoka.
Nipo nyuma beki wenu nawakilisha vyema nikisema mnatulia.
Kachoka. Mnatulia.
Msilete ubishi wa kimama, kina mama lia. Ukonga ipo salama, kina baba tulia.
Iko salama, kina mama tulia. Kama hausiki kwa babu, kimbia.
Kama hahusiki kwa babu kimbia.
Weza.
That's what's up. Ukonga hood in the building.
Hebu twende kwenye jumbe zile ambazo zilikuwa zinagusa changamoto katika jamii.
Yeah.
Wanasema hizo haziuzi kabisa hizo. Maana tusikii sasa hivi verses zinazohusu mabadiliko ya tabia nchi, sijui magonjwa nini nini. Tunaona majigambo sana hapo tu na mavesi za kuimbia watoto wa kike.
Nafikiri ni wakati tu. Unajua kwa mfano kama sisi Ukonga Hood kuna namna ambavyo sisi wenyewe tuna target zetu. So tulia kwa sababu hii unapozungumzia ukiacha ile project ambayo ilishatokaga before, hii nafikiri ni project ya pili kutoka ambayo inahusisha Ukonga.
Unaona, kwa hiyo nafikiri ni mwendelezo kutoka pale tulipokatoka. Nafikiri baada ya hii au baada ya hata project tatu mbili, kuna namna ambavyo tuta base pia kwenye hizo, kwenye kudili na society pia na vitu vingine, kwa sababu hatutodili tu kwamba na majigambo.
Lazima turejee kwa sababu zile changamoto hazijaisha, marushwa manini nini.
Yeah. Tena kama Ukonga huko kuna changamoto nyingi pia ambao sisi kama tuliosimama mbele yao inabidi tuwe front pia kuwasilisha hizo changamoto ambazo zinahusu jamii. Kwa hiyo nafikiri ni wakati tuna target gani tunakusudia namna hiyo.
Yaani kwa kumjazia nyama sometime kuna mabradha wamekata tamaa, wako street.
Mzee wa kujazia nyama G5. Yes, of course, life imekuwa sivyo.
Unakuta mtu anakaa, wengine mpaka wanajinyonga. Lakini kitu kibaya kinakuja vipi? Kwamba mimi nilikuwa na maisha fulani, alafu sasa hivi nimedrop hivi, ya watu wanaonitazama mbele yangu, yani nitaanza tena namfuata G5 tena, nigongee, namfuata G5 tena, naomba hivi, naomba hivi.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta kuna mabrother fulani, kwa mfano kama Kabinova anakuambia, mimi mwanangu siwezi, yani kumpigia mtu simu kumwomba bwana nimekwama, mimi nikiwa sina ujue sina kabisa. Kwa hiyo mimi nawaambia ni aje blow, nakosa raha, unawaza, usiluzi hope, hii ndo dunia, jikaze blaza, usishike tama, simama, kazana, pambana kijana, uja kwama, yupo Maulana, Jiras people never win kweli jamaa, life simple, jiamini usikate tamaa, hata kitaa wapo wanolala na njaa, kuwa shujaa, usichoke kuzisaka chapaa. Nenda kasi ngawa maisha ya tabu, penda miti kasi, uwe rafiki wa magu, kote ni sosa blow, come on to go. Let me go, tuzisake zodo, mchaka mchaka mtaa wa Kongo, nipo kali yako, mimi nasaka kwa usongo yo sabuni ya roho. Shiba ukate gogo aishagi matatizo, shida ndogo ndogo kabisa sende likizo, ukiwa busy kama Babylon is mapene mfukoni, lizi walilizi ndani.
Oh, G5. Tulia wewe. Shiba ukate gogo. Nini.
Shiba ukate gogo aishagi matatizo, shida ndogo ndogo kabisa sende likizo, na ukiwa busy kama Babylon is mapene mfukoni, lizi walilizi ndani ya tis kama Mamton.
Ah, nakubali.
Yeah.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Ukiangalia hii No Fear. No Fear ujue ni mbali na hayo
Yes, kuna ujumbe
Majigambo.
majigambo, lakini ya ni inspirational song kwa sababu yani kumfanya tu kijana asiogope, apambanie anachopambania.
ndani. Yes, kuna ujumbe tunaona. Ndoto, yes, umesema pale unaamka
Ya.
Yeah.
unaenda
Unaishi
Naenda kuishi
kuishi
ulichoota.
nilichoota,
ulichoota.
Yeah.
natinga kwa ofisi nimekula sneaker sina moka.
Nimekula sneakers na moka.
Kwa ni kumtia nguvu kijana kwenye engo yote ambayo anapambana.
Alafu kwenye ofisi za watu umeingia kiuni tu. Kwa sababu umekula sneaker.
Ya, hiyo ni sina moka. Ya, hapo nimemaanisha kwamba tusikariri kwamba ofisi lazima tu ya kwa watu wengine wanaenda ofisini kwao.
Lazima uwe.
Ya.
Unajua sasa hivi unajua hata fashion zimebadilika.
Yeah.
Unakuta mtu anakula suti chini ana raba.
Analaba, yep.
Wakati ile bado kuna watu wengine wakiona unavaje suti afu umekula raba?
Yeah, kumbe yeah.
Ah, wakati wa watu kibao umekula raba, wauni kibao, suti kali nini?
That's true, that's true.
Yeah, right.
Bana da, safi sana. Mtakuja wanangu kweli ama maana tunakuwa tunaona watu wanatuanzisha alafu watu wanapotea.
Afu anapotea.
Yaani tunaona da hawa jamaa hawa. Sometimes hata support tutakuwa sivyo, unaona hawa jamaa wana bipu.
Yeah, kweli. Yeah.
Kwa sababu makundi mengi yanavunjika, watu kibao mpaka kwanza nyinyi mkataka shangaa nyinyi watu wanavunjika, nyinyi ndio mnaungana.
Kabisa, kabisa. Yaani sisi kwa kifupi, kwa kudra za Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwanza tuna kila mmoja wetu hapa au karibu hususan wote ni watu wenye hofu na Mungu. Tunaamini kwenye Mungu. Tunaamini kwenye mafanikio, kukwaruzana pia kupo. Kwa hiyo mnapojidhatiti kwa kujua kila mtu ana kasoro zake, ni rahisi sana kila mtu kumrespect mwenzi wake. Kwa hiyo mnajua namna gani mnaweza kukabiliana matatizo, changamoto zinapotokea. Kwa hiyo hivyo vitu waga vinatokea kwa kutokujua kwamba huyu bwana ana mambo fulani, huyu ndio maana pale inakuwa inatokea mtafaruku, mna tengana.
Kwa hiyo kuna mpango wa kazi za at least EP ama nini nini pamoja kutoka Ukonga Hood.
Yaani hapo unapozungumza tuna stock ambayo iko tayari. Yaani ni sisi tu kuamua oya tunafanyaje.
Tuachie dude lipi?
Yaani ukiachilia tu kuachia dude, yani tunaachia album au EP au mixtape.
Na ikiwezekana leo tunaweza kumwachia ngoma akaitambulisha leo ngoma ya pili baada ya No Fear. Maana mzigo producer tunaye hapa.
Bana, safi. Naamini kwenye umoja kwa sababu kila mmoja alikuwa na mishe zake.
Yeah.
Wewe umefanya mziki production, umeingia huko shasho long time kinoma.
Yeah. Yeah.
Tangu man DVD.
Yeah, man, DVD tangia Dreams Records.
Noma. Long time bwana.
Bwana, hatari sana.
Yule dada yuko wapi yule? Nijan
Nishan yupo, lakini na imani kwa Feedback mzuri zaidi DVD atakuwa anajua yuko wapi haya, ila yupo.
DVD eh? Long time sana.
Nafikiri mara ya mwisho alikuwa anakaa banana kitunda hivi kwa mbele kidogo hivi nafikiri.
Umeona hizo mitikasi long time G5 naye.
Ya, lakini yupo.
Kwa kila mmoja umeona amekuwa na mishe zake.
Yeah, G5 naye long time. Yeah.
Mnakutana pamoja. Hapana haja ya kupatikana mwekezaji.
Tunakutana pamoja.
Nyinyi mtaweza kwenda kwa sababu kila mmoja alikuwa amejua namna gani ya kupita.
Ya, nafikiri ndo tupo mbioni na tupo tunatafuta kujua namna gani, kwa sababu hizi changamoto za sisi kwa sisi kusema tunaweza tukaenda front zaidi ni ngumu, ndo ila kwa jitihada zetu tumefikia, tumepambana mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo tupo kwenye hizo changamoto, namna gani tunaenda tunaliendea hili jambo kutatua. Tunakutana na mambo mengi sana, nafikiri unaelewa, ndio maana umeliuliza hilo swali. Kwa hiyo tupo tunapambana kuona nani anaweza kukava akatusaidia akatusogeza zaidi ili kuweza kukimu hizo changamoto nyingi sana.
G5 mziki umehamia kwenye digital platform, hata uuzaji wake, usambazaji hivyo hivyo nini nini.
Yeah.
Kwanza hebu niambie shows zile kwanza mnapata zile?
Yeah. Yani hii Ukonga Hood kama
Au mnapiga wenyewe tu hizo show kwenye vipabu pabu huko Ukonga tu?
listen.
Mnapiga kelele tu Ukonga huko.
Hiyo Ukonga Hood baada ya ndugu yetu Kabinova alivyotaka kutoa albamu yake, ndo akakaa akachekecha kuona hapa inabidi nifanyeje, niwavute washikaji, mbona kuna wana wakali, yani albamu yangu wana wasiwepo. Kuja kutushtua na sisi tu kama tumelala hivi. Tukaona kweli hapa. Baada ya kuja kutengeneza huo mdundo, kuingiza verse, kuna mbona ngoma iko hivi, ndo tukashtuka, yani kama tumeshtuliwa usingizini kwamba sisi tunachelewa nini na vipaji tunavyo. Kwa tumeamua kukamatana, lakini kwa solo artist watu tushapiga piga show nyingi. Mimi nishapiga show Arusha, kuna ngoma nifanyaga na Ben Pol, nishafanya ngoma na Dully Sykes, umeona, Mo Music. Kwa hiyo kwa Ukonga Hood bado hatujapata show, lakini inshallah Mwenyezi Mungu, kila tunapoenda kupiga interview watu wanatuomba sana kuhusu show na wanaomba ngoma zingine zije ili watupatie show, na sisi tayari mzigo tunao, time yoyote muda wote tunaachia makombora.
Yeah.
Mnaridhika na mapokeo na design watu wanavyonunua kazi ama na style ya usambazaji hiyo ilivyo sasa hivi kutumia digital platform peke yake?
Nafikiri kwa jicho lingine ama kwa mtazamo unaweza ukaona ni chanya, lakini kwenye upande mwingine inaweza ikawa ni negative. Ila nafikiri tu ni katika strategy tu za umeamuaje kuifanya hiyo biashara yako. Kama sisi pia tumeinvest huko kwenye digital platform, ndio maana No Fear ipo kwenye all digital platform, tunaipata na tunaona tunachokipata ni si haba.
Lakini unaona sasa hapo kwenye hizi mambo za mitandaoni kunakuwa na changamoto juu ya wafuasi.
Yeah.
Kuna watu wana wafuasi wengi, obviously wao ndio watapata advantage hiyo ya kutikia hivyo.
Yeah.
Lakini kwa watu wengine wafuasi sio wengi, hususan mziki wa hip hop nini, wanasema watu wake ni wale wa mtaani, wako really ambao saa nyingine hata hawadili na hizo mambo hizo. Mnafikiri inakuwaje hapo mikakati mingine kuwakamata hao wateja ambao wapo kwenye mitandao, pengine si watu wenu au si wafuasi wenu?
That's all about promotion.
Oh, okay.
Sisi tunataka tuifute hiyo dhana kwamba wanachukulia tu hip hop ni mziki fulani wa mtaani na nini. Unajua hii ni biashara. Biashara lazima kwenye duka lako uweke bidhaa sambamba na wahitaji wa hiyo mitaa. Kwa hiyo sisi tumejidhatiti kikamilifu na tunaifanya hii biashara kama biashara nyingine na tunajitahidi kuwafikia watu wote. Kwa hata wale watu wa mtaani tunazo njia za kuwashawishi, kwa sababu siku hizi wapo mtaani lakini smartphone ndo kila mtu anayo. Na hizo smartphone ndo kuna hizo digital platform. Kwa hiyo ni kuwapa elimu tu na bwana sisi tunafanya hivi, tunapatikana hivi, tunapatikana hivi. Kwa hiyo watu wanaifikia ngoma. Yeah.
Sometimes nafikiria kuwe na bosi mmoja hivi kama zamani ilivyokuwa. Huyo mamu nini nini design hiyo, lakini yeye mnampa mzigo, yeye mwenyewe atajua namna gani kupambana huko kwenye digital platform. Au hii unaona hapa bora nikomae mwenyewe na watu wangu hao 1000 elfu ngapi?
Sasa hiyo kutaka bosi nafikiri labda ni dhana fulani ya kioga tu. Lakini mimi nafikiri mnaweza mkaenda wenyewe na
Na watu wakaelewa.
Yeah.
wakaelewa kabisa.
Sawa sawa.
Yeah.
Shasho, mitikasi zako ulikuwa uliingia kwenye siasa wewe? Mambo ya mambo ya udiwani sijui nini nini.
Pasi na shaka. Ya, mimi ni kiongozi, yani mimi ni kiongozi.
Mpaka sasa hivi?
Unapozungumza mimi ni kiongozi, ya, mpaka sasa hivi ni kiongozi, ila sizungum ile kula zangu hazikutosha.
Ndio, yani ulifanikiwa ile ya kisiasa.
Kula zangu ile hazikutosha. Lakini unapozungumzia kiongozi mimi mpaka sasa hivi ni
Alishindwa kuonga vitenge.
Bwana Shabani Shomari mbaili sana.
Lakini bado una ndoto hizo za kuingia kwenye uongozi wa kisiasa.
Ya. Mwenyezi Mungu anapotupa uhai, pumzi na ametupa hayo maono ya kusema kwamba unaweza kusimama kuongoza watu, lazima utendee haki hicho hiyo karama. So 2025 Mungu akitupa uhai tunasimama kama kawaida.
Tena miguu mingine tena.
Pasi na shaka.
Nyie hamna mpango wa kuhamia weusi?
Yeah. Weusi wahamie kwetu. Yeah.
Weusi wahamie kwenu.
Wahamie kwetu, yeah.
Lakini hizo si mnaona sawa tu, mtu kutoka kwenda huku kwenda huku haina shida.
Kwetu sisi kuna shida kwa sababu yani shida kwa mfano labda tunaposema kwamba Ukonga Hood tuhamie weusi, kwa dhana ipi au kwa lengo lipi?
Shida gani? Nafikiri.
So ina maana kwamba unaposema unahamia sehemu nyingine kwamba huku hakuna kitu ambacho labda hakijakufurahisha au hakijawekwa sawa. Yani hakuna kitu ambacho labda kinaenda vizuri, ndio maana unahamia sehemu nyingine.
Yes.
So far kama kila kitu huku strategy zenu ziko vizuri, mnaenda vizuri, mlichokipanga mnakikusudia kinaenda sawa, kipo chanya, kwa nini uhamie sehemu nyingine?
Kiko vizuri.
Kwa hiyo sidhani kama hiyo ni mzuri, labda uhamie kule wakati huku bado mna mambo yenu ambayo yanaenda, yani kwamba huku kupo sawa, si umeelewa? Yani huku kupo sawa, kunaenda mambo yenu mko, yani mnayapanga vile ambavyo mnataka. Labda unaenda sehemu nyingine kuongeza nguvu, lakini still upo kule kule ambako ulianza napo.
Sawa sawa.
Yeah.
G5 mnataka nini nyinyi ili msonge mbele zaidi?
Oh.
Cha msingi tunarudi katika swali lile ambalo ulimuuliza Shasho. Support na sisi kama sisi kweli bila kupatikana doni mmoja hapo mbele tutafika, lakini tutafika kwa tabu sana. Tunahitaji support kwa sababu sisi tuko full, yani tumejipanga kwa kweli. Zana zipo, yani kama ni jeshi kambini tumekamilika.
Jeshi kamili.
Jeshi la kutosha.
Cha msingi tu
Kuwashika watu mkono.
Uwezeshwaji.
kuwashika uwezeshaji na mziki wetu ufike mtaani.
Wewe kama brother una sometimes ukikaa street ukisikia kwa dogo fulani kaibuka anachana, kidogo fulani anachana, alafu vipaji vinapotea tu, hiyo inakugusa vipi hiyo?
Na hiyo inanikata kwa sababu
Au fresh tu kwa sababu dogo wengine wanaweza kaja kuchukua ufalme.
yani ni hivi. Unakuwa sisi wasanii tuko hivi brother. Kama una kipaji chako Mungu amekupa. Yaani ukikaa peke yako lazima mistari ije tu uandike. Kwa sasa unakuwa unaandika, lakini mwisho wa siku akifiki hata huko redioni kinafikaje? Kama wewe mwenyewe unakuwa kuna njia fulani una. Alafu unaona madogo yanaibuka. Alafu wewe mwenyewe sometimes unaandika vitu vimenyoka. Na ukijaribu kwa watu wawili tofauti, wawili watatu kuwasikilizisha, wanakwambia mwanangu hatari. Hii yenyewe, hii yenyewe. Kwa hiyo unakuta mfano kama mimi nishapambana sana, mimi nishamwandikia kipindi kile nani huyo Makonda, nishaandika ngoma kuhusu Makonda, message sijui hivi na hivi. Yaani kila sehemu nishajaribu kuandika hivi kuandika. Kila unakuta unajisikiliza mwenyewe, unaenda huku mtu anakusikiliza, hamna support. Kwa hiyo kitu tulichoamua sisi ni kizuri kwamba tushikamane sisi twende tusonge mbele.
Ungane.
Kwa hiyo
Hivi nyinyi zile hela zile za 10% haziwafai hawa za vijana zile za mapato ya ndani ya halmashauri? Hamwezi kuandika project fulani hivi bwana, sisi tukatuanzishe label fulani mkachukue. Wewe unajua mambo ya siasa siasa wewe shayo show.
Ya.
Zile 4% zile haziwafai zile kweli?
Nafikiri limefika.
Hizo zinatufaa. Alafu kingine pia
Kwa sababu kuna vitaji vitu studio nini nini, si ndio vifaa nini
Ya.
na kingine pia
Mnakopeshwa, mnakaza inarudi.
tuna wazo pia la kuanzisha jukwaa pale Ukonga ambayo itakuwa ni platform kama ulivyosema, hiyo itawasaidia pia kuwainua wale vijana wengine ambao pia wana ndoto za kufanya sanaa. Kwa hiyo nafikiri tuna mlengo wa kuelekea huko pia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inatufaa.
Na wewe una wachaji kiaina washikaji ambao hawana kitu au unawakazia?
Mimi studio yangu bwana, mimi studio yangu mzee, nikiona unafanya kitu, yani mimi sitagi hata mia sihitaji. Mimi nakufanyia kitu as long as na kuona una uhitaji na unataka kweli kufanya.
Lakini vitu vya bure bure unasema biti haina ujazo.
Sasa huo
Biti inapigwa biti kavu hata snare jamani.
ukilazimishwa kufanya bure ndo utafanya hivyo, ila kama unafanya kutoka moyoni maana yake utazingatia viwango vyote.
Rap kwa watoto wa kike Ukonga vipi? Hatuwasikii.
Ya, watoto wa kike wapo, ila nafikiri huu ndo wakati wao. Yaani unaona sisi tumeamua kuwa front hivi na kufanya hivi vitu, nafikiri utafikia.
Na hata si anaruhusiwa kuingia Ukonga Hood.
Yeah.
Yeah, man. Yeah.
Ndio maana Kabi alisema kwamba hii Ukonga Hood sio kwa sisi tu ambao tuko hapa mbele tunawakilisha. Nafikiri ni Ukonga yote, hii ni ya kwao. Kwa hiyo ipo next time utawasikia hao watoto wa kike wana rap, wanachana, wapo wengi sana. Yeah.
Bana, picha yako nimeona hii hapo, ulikuwa uko na Zabibu, sema nimeikatakata ndivyo sivyo hivi. Zabibu ameshaanza kufuata fuata vichembe chembe vya dingi.
Huyo Myra huyo.
Huyo sasa Maira.
Au ni Mariam?
Huyo Maira mtoto wa Kabinova.
Huyu wa nani? Maira wa Kabinova. Yeah.
Yeah, mtoto wa Kabinova.
Sorry. Niliona kule ulimshika Maira.
Yeah.
Wewe uliongea kitu hapa fulani kuhusiana
Yeah.
Yeah.
na Maira.
Yeah.
Ushakutanisha Maira na Zabibu.
Yeah, ukiangalia ukifuatilia kwenye hiyo Instagram ambayo umedadavua ukapata hilo jambo, kuna clip pia alinishoot, nafikiri kama sio mama Maira basi baba Maira alinishoot, nilikuwa na Zabibu na Maira watatu pale ya. Nilikuwa na mabinti hao wa Ukonga.
Katikati ya watu ambao wanasifu vizazi vyao. Shasho uko
Niko vizuri.
Baba Zabibu.
vizuri.
Asante sana.
Tunakumbuka Afande Sele naye enzi hizo
Yeah.
Mtunda.
Tunda.
Tunda, yeah.
Baba Cleopatra naye.
Yeah.
Yeah, ndio.
PZMC.
PZMC, yeah, PZMC, Bwana Mawenge.
PZMC.
Yeah.
Watoto wenu wana chembe chembe au hamtaki wafuate nyayo hizo?
Yeah. Kwa mfano Zabibu, hususan upande wangu mimi nafikiria Zabibu ndo maana najaribu kuwa naye karibu.
Na hata ushamwandikia di ngoma.
Na kuna ngoma katoa, kuna ngoma ya kwake yeye.
Ametoa yake yeye. Jamaa ajifanya kusidani huyu.
Si umeelewa? Ana kibao chake kakitoa.
Sasa kibao cha
Na ana kibao ambacho tayari video yake iko tayari, ambacho kamshirikisha baba yake.
Roho.
Nafikiri kitatoka very soon, ila tumeipa nafasi project ya Ukonga Hood. Yeah.
Ulikuwa unampa usia pale mwanao. Akikua nini nini.
Yeah. Kwa hiyo tunawatengeneza, ujue mtoto unavyojaribu kumtengeneza kwenye misingi fulani anakuwa hivyo. Kwa hiyo tunajaribu kumuonyesha kwamba baba zenu tunapita huku kwenye hii misingi, kwenye utaratibu huu, hususan kwenye maisha, ili mjue namna gani mtaishi baadaye. Kwa kujua taratibu za kidunia pia. Yani unakuwa na vision pia kwamba baba alikuwa anapita huku, anatuelekeza huku ili kuona namna gani tunaishi na jamii. Yeah.
Ni kama game inakudai hivi, unaidai hivi.
Mi gemu kwa kifupi, gemu mimi ndo naidai. Mimi nimeifanyia vitu vingi kwa wakati kwa kipindi kirefu au kifupi, whatever itakuwa hivyo, lakini mimi sina hofu na game kwa sababu mimi najua ninachokifanya, afu nakipenda ninachokifanya.
Kirefu. Hauna hofu ya
Ndio maana huaga sina papara. Yaani
Unahisi mbele kuna mwanga hivi wa matokeo mazuri ya jasho ambalo unalitoa sasa hivi.
bila shaka kwa sasa hivi nahisi kuna mwanga, yani ule uchelewaji ambao nilikuwa najaribu kuenda nao taratibu, nafikiri huu ni wakati wake. Na huu ndo wakati sahihi kabisa ambao mimi naweza nikajivunia kwamba okay, ile hali yangu ya kusema kuwa na subira, nafikiri huu ndo wakati sahihi wa kwetu. Yeah.
Sasa nikutana na mchizi fulani hivi, anaitwa Ali, aliniambia Midland. Tulikuwa kufanya track fulani hivi, Midland Records, ipo maeneo ya Science hivi.
Ndio.
Midman.
Midman,
Midman, yeah.
Midman.
yeah, ambapo Jocelyn pia alitoa ngoma pale.
Ndio ushawahi kuja kunifanyia interview pale.
Pale.
Kitambo.
Sasa jamaa juzi napita hivi, mama kanishika bega, oya vipi? Shamsahau unajua, long time kidogo. Mwamba kwanza kabadilika, kawa kapanda nini.
Yeah.
Ambia, mwanangu afu na voko zako unajua wewe. Cha story yani. Uelewa? Lakini mimi nilishakata.
Yule jamaa anaitwa Ali Chambi.
Yes, Ali Chambi, yes.
Chamso.
Bana, shout out sana kwa mwanangu. Akanambia mimi nimeshaacha hizo mambo.
Yeah.
Sasa hivi nauza mbao tu Mwenge pale nini.
Ni kweli, ni kweli.
Mitikasi sometime haiwi vile ambavyo mnategemea. Unataka kuishi yale maisha ila mambo hayawi hivyo.
Unavyokusudia. Yanagoma.
Wewe utaishi hapo hapo unafikiri, ama sometime unafikiria kuachana na hizo mambo? Kwa sababu sometime unafanya kazi bure nini?
Yeah. Ni kweli. Sasa kila kitu unajua inaanziaga kwenye passion pia. Tukimzungumzia Ali Chambi Chamso. Chamso alikuwa ni producer ambaye pia alishawahi kuni inspire.
Hapo umepiga champs sasa ndo yenyewe sasa, yeah.
Chamso. Yule jamaa mimi ndo alini inspire kuanza kugonga midundo unajua. Yeah. Lakini still mimi nipo. Nafikiri yeye kwa sababu alikuwa anafanya lakini passion haikuwa kwamba ya.
Kwa kubwa.
Afu unajua sometimes pia mazingira nyumbani unapotoka wazazi wanakupush nini unajua.
Familia.
Hasa kama mimi maisha yangu ni muziki mzee. Mimi kipato changu lazima kitokee kwenye muziki. Kwa hiyo nimetengeneza wigo mpana ambao muziki huu ambao nauishi hata kama sitokuwa pale mainstream, lakini mimi hela zangu nazipata kutumia muziki. Ndio maana mimi nafanya vitu vingi kupitia muziki. Nafanya production, sisi tuna live band, tuna Tuna video production. Kwa ni ile ile cycle ya entertainment and music industry ndo ambayo tunaishi nayo. Kwa hiyo nafikiri mimi nitaishi humo katika njia hiyo. Yeah.
Bwana bro, mimi niwatakie kila la heri.
Yeah.
Mungu abariki sana kwenye mitikasi zenu. Of
Bless you.
Shukran.
course mwenyewe sometime nikikaa hivi ukiangalia watu mitikasi wanazofanya, mambo saa nyingine hawalipi, umeona muda unaenda nini, changamoto nyingi, hakuna watu wa kushika mkono.
Yeah, man. Yeah.
Kuna mwingine anahitajika kiasi fulani tu, au mwingine anahitajika connection tu, akutanishwe na mtu fulani tu.
Yeah.
Sure.
Amalize tatizo.
Mwingine, lakini mambo yanakuwa sometime ndivyo sivyo. Lakini Ukonga huu, Ukonga Hood, eh?
Yeah.
Yeah.
Monday itakuwa yes, tutapata bounce.
Yeah.
DJ Omar anakumbusha ile ngoma ile. Lost Boys yule mchizi. Worldwide bouncing sijui. Mambo ya Ukonga hayo. One day Mr.
Ukonga we.
Chick ilikuwa.
Ah, Mr. Chick.
Hatari wanangu.
Hatari sana.
Big up sana, shout out kwenu.
Much respect.
Thanks a lot.
Mitandao ya kijamii hapo sasa hivi.
Bwana, kwenye Instagram pale ukiandika ukonga_hood pale utapata info zote za Ukonga Hood na updates na nini na vitu.
Huwa si mnajitagi mule ndani nini?
Yeah, ukiingia
Yeah.
Kwa hiyo watu binafsi sasa hivi tunatangaza Ukonga Hood.
mule yeah watakuta Ukonga Hood, man.
Yeah, for now it's Ukonga Hood.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa.
Sure.
Basi tuchane hadi mikeka ya beti ipasuke hapa tumalize.
Yeah.
Yeah.
Ichanike.
Oh, nigga na speak bars, na speak words, niguse uone cha moto nyuma na bonge la shaz. Pasi ndefu mbio ndefu kwa king'oko, haja ni maji marefu soja kupima na ugoko. Utatoa boko, changa changa moto, tuko resa kuna henes kwetu ni gongo la mboto.
Oh. Nafanya hip hop lakini commercial ni meki kamangi chap chap nifike mbali kesho. Misingi no, sitaki sipati do na familia na ntazama kikwama itakuwa so.
Wow.
Weleo unayenisifu kesho taniponda, nitakuwa kama jipo nalo tumbuaga mjomba.
Yeah. Na wana
Tunakaba na wanakabika tena vizuri mno, tunawagonga kwa nyuma kamzinga wa konyagi, alishasemaga uno, akili ipo sawa sawasawa, kaa humu usendeshwe na machawa, mi mwenyewe kichwa ngumu, wala sijazama mkaanza kuogopa, maji ni ya chumvi mtachota nikitoka, kabla ya zabibu hasoring toka shule.
uno kama yeah.
Huu sasa muda wetu sio tupenda tupa kule.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.